Inafanya nikonde, ona
Kama tulivyosema awali, sisi tupo tayari kupata utajiri, maana tumesoma na tuna elimu yetu, lakini huko mtaani tumejitahidi sana kupambana kupata kazi, lakini imekuwa vigumu kwetu. Kwa hiyo tumekuja hapa mizimu, naomba mtupatie utajiri, na imani mizimu mtatupatia utajiri kama tulivyosema awali.
Tupo tayari kuwapa utajiri, lakini kwa masharti maalum. Ili muweze kuwa matajiri, ni lazima mkubali kutoa kafara. Kati yenu nyinyi nyote watatu, mmoja wenu inatakiwa afe ili kunusuru wenzake. Nyinyi nyote watatu, mmoja wenu kati yenu inatakiwa afe.
Tupo tayari, hata mmoja wetu akifa, sisi tupo tayari wote watatu kwenye hili.
Sawa, kama alivyosema mwenzetu, sisi tuko tayari kwa masharti yoyote mtakayotupa, kwani tunahitaji utajiri,
oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke,
tunahitaji utajiri.
Sawa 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 sawa. Hivyo basi lazima mzingatie kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye atakuwa yupo tayari kufa, basi anatakiwa alizie kwa ridhaa yake yeye mwenyewe na siyo kulazimishwa. Kama mpo tayari, basi semeni ili tuambie nini cha kufanya.
Tutayafanyia kazi. Tutaangalia mojawapo yupi atakayekufa.
nteseke. Ona pesa inafanya
Tupo tayari kujadiliana kati yetu nani atatangulia kufa ili sisi tupate utajiri.
Sawa sawa. Kama mpo tayari, mmekiona hicho kichupa kidogo cheupe, chukueni hayo mafuta, kisha pakeni kwenye komwe zenu. Kila kitu kitakuwa sawa,
inafanya nikonde. Ona pesa inafanya, inafanya. Ona pesa inafanya nteseke. Ona pesa inafanya nikonde. Ona pesa inafanya, inafanya.
Sasa mnaweza mkaenda. Hakikisheni mnazingatia kila kitu.
Kuna muda minalia, kuna muda minafurahi. Iki kipindi cha kumia, natamani tokwe uhai.
Mlivyosikia wenyewe kabisa, au vipi? Haina haja kulemba hiyo tena Eh?
Kabisa.
Sasa tuna nini tena, mnaanza kumbola mbola, mnaleta mimavi nini nini, si ndio? Kwanza sikilizeni. Sawa, sikilizeni. Sasa tunaendaenda tunatembea, tushatembea sana mpaka sasa tumechoka. Nadhani mnafahamu, mnajua masharti jinsi gani tulivyopewa kule. Tumekubaliana wote. Sawa. Kwa maana hiyo kati yenu, sawa, mjichague nani ataanza kufa. Mimi sipo tayari kufa. Sawa. Na kuambieni nyinyi kati yenu mjadiliane nani ataanza kufa ili swala liende kama tulivyosema. Sawa?
Mimi siwezi kufa. Labda huyu, kwa sababu mnakumbuka toka nimeoa hata saba sijamaliza. Leo nife mtoto watu nimweke mjane. Hivi naingia akilini kweli? Labda huyu, ila mimi siwezi kufa.
Ah, mjomba, siwezi nikafa. Siwezi kufa maana mimi mwenyewe mtoto pekee wa kiume nyumbani. Je, nikifa wazazi wangu watakuwaje?
Kwani mama, baba si yupo? Baba atamtunza mama. Ili pesa tutakayopata kwa ajili yako tutaenda tutaweka pale.
Mimi hapa siwezi kufa.
Acha ufala wewe. Oya, Sikilizeni.
Mjomba, siwezi kufa. Oya. Najitoa kabisa hapa.
Naomba tusikilizane. Mimi binafsi mimi kufa siwezi. Sawa, na mtoto wa watu nyumbani. Chagueni nyinyi wenyewe, mkishakubaliana mimi mtaniambia, ila mimi siwezi.
Oya, tusikilizaneni. Acheni kulumbana lumbana, sawa? Masharti mnayajua. Tukakae tufikirie, sawa? Jioni tukikutana kila mmoja awe na wazo lililokamilika, mkajadili na familia zenu, sawa? Ili swala inatakiwa lifanyiwe kazi kweli. Nani atakufa kati ya wewe au wewe? Sawa? Mimi sipo tayari kufa, mtambue hilo.
Hata mimi hiyo jioni hata ikifika, mimi binafsi siwezi kufa.
Kuna muda minalia, kuna muda minafurahi, iki kipindi cha kumia natamani tokwe uhai. Wapo matajiri wanatesa, hizi pesa ndagu zinachosha. Wapo majambazi wanateka, yani kisa pesa wanaua. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa, pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa, inafanya kuna muda minalia, kuna muda minafurahi, iki kipindi cha kumia natamani tokwe uhai. Wapo matajiri wanatesa, hizi pesa ndagu zinachosha. Wapo majambazi wanateka, yani kisa pesa wanaua. Pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa, pesa, pesa, wenzangu wanatesa, tesa, Oh, kumbe pesa haifati lugha, haijali kabila. Ona mbavu walivyoteseka, kamua kuwa mwanga. Kuna muda inabidi kuelewa, yani sio kila neno ushauri wa kushika. Ona Mr. Fashion kapata session kwa viji mambo vya kuiga. Dagu, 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 dagu.
Hujalala?
Kawaida tu mke wangu.
Kawaida? Mbona kama kuna jambo linakusumbua sana?
Hapana, niko kawaida.
Sawa. Ila unajua mimi ni mkeo. Alafu sisi wanandoa. Jambo lako ni jambo langu. Jambo langu ni jambo lako. Kama una shida unaweza kunielekeza.
Sawa, nafahamu kuwa wewe ni mke wangu, lakini muda ukifika nitakwambia kila kitu.
Sawa. Kama ulivyosema. Muda ukifika utaniambia.
Yeah.
Ndio tulale basi.
Sawa.
Ujue nimekumisi.
Hata mimi pia.
Kweli?
Yeah.
Wenzangu wana pesa, pesa.
Karibu bwana.
Asante. Mimi nimekuja ndugu yangu. Nimekuja kuhusu lile swala. Nadhani kabisa unalikumbuka.
Najua.
Sasa basi, ili swala inabidi liwe siri. Tulifanye liwe siri kati yako na yangu, kwa sababu sisi wote tunapigania tupate mali, lakini tupo katika ushindani. Sasa kwa nini tushindane? Mimi na wewe tumtoe yule bwana.
Yaani unachokiongea kama kinakuja hivi. Lakini unakumbuka tulipotoka pale mizimuni?
Nakumbuka.
Tuliambiwa kuwa inatakiwa mtu alizike mwenyewe. Tusimlazimishe mtu au tusilazimishane. Inawezekana vipi?
Swala inawezekana. Mimi na wewe tukikubaliana tunarudi kwenye mizimu. Tunaiomba mizimu. Na imani mizimu itatuelewa. Tumtoe yule bwana, si tupate pesa bwana.
Hapo sasa nimekuelewa. Kama swala kurudi tena kule, hapo nimeshakuelewa. Ila sio tumlazimishe tu bwana wewe kubali, si kweli. Kama ni hivyo basi tuondoke, tusipoteze muda.
Haya maneno yanatoka kwenye moyo wako kweli?
Mimi tena sina kuniamini. Toka tunasoma awali shule ya msingi mpaka tuko sekondari. Leo nije niache hili na mafanikio yangu? Sio kweli bwana. Hebu tuondoke.
Sasa
Wazee, sisi tumekuja hapa tumekubaliana yule mwenzetu ndio tumtoe kafara ili sisi tupate utajiri.
Hili haliwezekani. Tambueni tulishawaambieni. Hii kafara yoyote anahitaji kutolewa lazima alizie kwa ridhaa yake yeye mwenyewe. Kwa hili haliwezekani.
Tunalijua hilo. Kiuhalisia hakuna mtu atakayekubali kujitoa kafara ili mwingine apate utajiri. Ila tumekuja hapa mizimu itusaidie.
Sawa. Sawa. Sisi tutawasaidia. Rudini nyumbani, mkamshawishi tena ndugu yenu kwa mara nyingine. Endapo akikataa, basi rudini mizimuni. Milango.
Sawa.
Oh yeah. Ona pesa inafanya nteseke, ona pesa inafanya nikonde, ona pesa inafanya.
Shoga yangu, nimekuja kuomba ushauri, maana kakangu simuelewi kabisa, amebadilika sana. Yeye ni mtu tu wa mawazo, muda wote ana mawazo. Nikimuuliza aniambii, ananifokea, ananipiga. Kwa hiyo nimekuja kuomba ushauri.
Ujue Hali ambayo inamtokea kakako, hata mimi wangu ipo hivi hivi. Yaani muda mwingi namkuta yuko peke yake, ni mtu mwenye space sana, yaani ni mtu mwenye mambo mengi kichwani.
Ona pesa nafanya nteseke, ona pesa nafanya nikonde, ona pesa inafanya
Ukimuuliza anakujibu "Ah, nitakuwa niko sawa, nitakwambia, nipo sawa, nitakwambia." Haya. Yaani kiasi kwamba mpaka sasa hivi nafikia stage yani sielewi na ana matatizo gani mume wangu.
Kuna muda minalia, kuna muda minafurahi, iki kipindi cha kuumia
Hivi kwani kakako sasa hivi yuko wapi?
Mi kakaangu sijui kuanzia alivyotoka asubuhi hajaniambia kaenda wapi, mpaka saizi bado hajarudi.
natamani mtoto furahi, hizi pesa ndagu zinachosha, wapo majambazi wanateka, yani kisa pesa wanaua.
Hata mume wangu katoka tangia asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Pesa, pesa,
Ila kuna wazo nimelipata.
wenzangu wanatesa,
Hawa watu inaonekanika kuna vitu vingi sana wanatuficha. Cha kufanya tunatakiwa tuwafuatilie, yaani kimya kimya, hata mmoja wao asijue. Labda tuweze kupata ukweli wowote ambao kitu ambacho wanatuficha.
Sawa, haina shida.
Sawa, kwa mimi nikuache uende.
Haya, sawa.
Poa.
Fatiruga haijali kabila, ona mbavu walivyoteseka, kamua kuwa mwanga. Kuna muda inabidi kuelewa, yani sio kila neno ushauri wa kushika. Ona Mr. Fashion kapata session kwa viji mambo mambo vya kuiga. Ndagu, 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 ndagu.
Toka mapema washika kiuno nini?
Hivi unavyoona utafanikiwa kweli?
Acha wasiwasi. Ili swala linaweza kabisa kufanikiwa, linafanikiwa bila wasiwasi wowote.
Atakubali?
Kwa nini asikubali?
Basi sawa, jaribu kumpigia simu ili aje hapa eh.
Nipigie simu. Mr. Fashion, Mr. Fashion. Inaita tu.
Halo? Poa vipi? Poa, njoo mara moja nyumbani hapa. Haya poa.
Amesemaje?
Anakuja.
Anakuja. Basi sawa.
Hivi atakubali kweli?
Acha pressure. Imradi anakuja, mimi naona atakubali. Hata kama hajakubali, ili swala lazima lifanikiwe.
Sawa, tukae basi.
Hizi pesa ndagu, ndagu, ndagu.
Kama kawaida.
Nimesikiliza wito wenu. Vipi, kuna tatizo?
Sisi tumekuita kama tulivyokubaliana awali, sisi wote watatu, kwamba ili tufanikiwe mmoja wetu anatakiwa afe. Kwa hiyo sisi tumeshauriana na tumekubaliana, wewe unatakiwa ufe.